Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhan.
Lakini Mtume amemtaja kijana kwa sababu anaelewa sifa ya kijana. Kijana anasema bado damu iko moto. Kwa hivyo hayo ni katika maelekezo tunayoyapata katika hadithi hii. Anasema an-nabii sallallahu alayhi wasallama kana yukabbilu wa yubashiru wa huwa saim, kwamba tumesoma katika hadithi kwamba Mtume alikuwa, rehma na amani zimshukie juu yake, alikuwa akiwabusu wakeze na akikumbatiana na wakeze akiwa amefunga. Walakinahu amlaka an-nas fi nafsihi, alikuwa Mtume akiimiliki na kuimudu nafsi yake kuliko watu wengine, min an yahsula min qublatihi zalu, ili kuto isipatikane kule kubusu kwake mtu kutoa mbegu zake za uzazi. Ilikuwa akiwazidi watu katika kujimiliki Mtume na kujizuilia Mtume nafsi yake kutokupatikana, yani min qublatihi zalu, katika kule kubusu kwake, kuwabusu wakeze, kushusha manii ama kutoka na mbegu za uzazi, au hajanu nafsi, au kuchochea nafsi. Faqad qalat Aisha radhiyallahu anha, walakinahu kana amlakakum. Kwa maana hiyo ndio maana mama Aisha, pamoja na kuwa aliwaambia maswahaba Mtume alikuwa akiwabusu wakeze na akiwakumbatia wakeze, lakini Mtume alikuwa akiyamiliki zaidi na kujimudu zaidi matamanio yake kuliko nyinyi. Hapa tunasoma kwamba kuyatamalaki matamanio ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kama unamudu unaambiwa hakuna tatizo, hukumu yako wewe ni ruksa. Kama umudu kaa kando na jambo hilo. Na pia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inatufundisha nini? Jawazu hadithi wal ikhbari an al-ashya'i allati yustahya minha, inajuzu kuzungumzia na kutoa na kuelezea baadhi ya mambo au vitu ambavyo vinaonekana haya kutajwa ama huonewa haya wakati mwingine kutajwa ama kuelezewa. Wadhalika liidhari alhaqi fiha, na unaruhusiwa kulielezea hilo jambo ili kuidhihirisha haki katika mambo hayo. Tumeelewana? Au bayani litabibi almualij, au pengine ukambainishia katika kule kuzungumza kwako, ikawa unamweka wazi daktari ambaye atakupa tiba wewe. Sasa unakwenda kwa daktari, wewe unaumwa, alafu unashindwa kutaja mazingira unaoumwa, inakuwaje? Mtu akaingia kwa daktari anataka kuzungumzia kwamba mimi nina kaswende mathalan, au na ugonjwa unaopata watu kwa sababu ya uzinifu, lakini akimwangalia daktari, nitamuelezaje hizi habari? Sasa utapona wewe? Sisi tumeelewana, huwezi ukapona. Mwambie bwana, mimi nina tatizo moja mbili, usihisi kwamba nikimwambia ataona mimi malaya. La. Kwa hiyo na maana hapa Mtume, Mama Aisha radhiallahu anha alielezea hizi habari. Mtume alikuwa akiwabusu wakeze, tena akiwashika saa, akikumbatiana nao akiwa amefunga. Sawa. Hii inamaanisha ni masala yatakiwa iwe wazi, watu wafahamu. Kadhalika daktari au bayani li tabibi almualij, au kumbainishia yule daktari ambaye unatarajia almualij, mwenye kutoa tiba ama mwenye kutibu, atakutibu vipi kama unamficha maradhi yako? Au dhikru dhalika fi majali alqada, ama kutajwa mambo kama hayo katika maeneo yale ya hukumu huko mahakamani, waulizwa wewe kwamba imekuwaje, Lazima useme, usione haya kusema bwana, mambo mengine kuwataja hapa itakuwa aibu. Hakuna aibu. Atahukumu vipi hakimu kama hutaji? Wa faslu khusumat, na vile vile kuondoa yale magomvi katika masala yale. Maana zingine hutokea katika ndoa, umeletwa ndoa na ndoa ile wamekuja wanagombana na mambo yao wanayozungumza yote ya ndani, utafanyaje kama sheikh? Itabidi lazima wale wafunguke, waseme mume wangu bwana ana kadha kadha, ana hivi ana hivi, na mke naye mume na mke wangu, yaani ili mradi kwamba wewe upate kujua alafu utatoa maamuzi gani. Wa taalimu, na pia inaporuhusika mtu kuyazungumza haya kwenye nyanja za ilmu, kufundisha. Tumeelewana. Siku moja alikwenda mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaelezea ameingia katika ada yake, sasa afanyeje? Mtume alimwambia tu kwamba weka kitambaa tu, kutu weka pamba. Vipi? Ndio mara ya kwanza yule mama, na alijua mimi lazima nikamuulize Mtume. Mama Aisha alikuwa pale ubavuni, akamchukua sasa, akamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, halafu fanya hivi, akambainishia katika kumfundisha. Lakini Mtume ilikuwa anazunguka tu, sawa, anamweleza, lakini sasa ile ndio Mama Aisha akamwambia wewe njoo, hebu kaa. Na Mtume ikawa anamuelekeza namna ya kujiandaa na kufanya nini na nini. Kwa kwenye nyanja za taalimu ruksa. Hata shekhe wewe usikasirike ukiulizwa swali limegonga katika mazingira, ukawa unawaambia watu bwana, sasa maswali mengine hapa kuna watoto. Hakuna watoto, kwani huyo mtoto sasa atakuja oa? Sasa akifichwa mtoto itakuwaje? Sisi tumeelewana? Jibu swali. Sasa hapa Mama Aisha radhiallahu anha anatufundisha ama hadithi inatufundisha inafaa kuzungumzia na kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vinaonewa haya kutajwa, ili wadhalika, na hilo linafaa kwa sababu gani? Liidhari alhaqi fiha, ili kuidhihirisha haki ama kuibainisha haki katika mambo kama hayo, au bayani litabibi almualij, au yakawa yanaelezewa na kuzungumziwa ili kumbainishia daktari atakayetoa tiba kwako wewe. Lazima ufanye. Tufanyaje sasa? Mmoja alikwenda na rafiki yangu kwa matatizo yake, akaambia itabidi ufanye ultrasound, lakini sasa ultrasound yenyewe itabidi ufanye huku kwenye sehemu za siri zinatakiwa hizi hasia hizi. Jamaa akatoka sasa, hospitali inakuwaje? Akasema bwana, ni ngumu mpaka sasa utafanyaje? Si unataka kutibiwa wewe? Mwache daktari afanye kazi yake. Haya unaionea nini wakati unataka kutibia? Basi ondoka. Kwa hiyo sheria inasema nenda akafanyiwe ile jambo. Kwa hivyo yeye anataka kukataa kuona kwamba daktari amchezee chezee sijui na nini, la. Anamwambia nenda wewe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo natakiwa viwekwe wazi katika masala ya kielimu au katika manyanja zile fi majali alqada, katika nyanja zile au maeneo yale ya hukumu na kadhalika, wa fasli alkhusumat, na kuondoa ule mzozo na ugomvi uliokuwepo baina ya wanandoa wawili. Naletewa mashtaka shekhe, mambo yote yanayozungumzwa wewe mpaka mwenyewe kichwa kinakuuma, lakini utafanyaje? Nenda nayo hivyo, sikiliza upande usio upande, baadaye wewe ingia kati, yamalize basi. Midhala wamekuletea wanashida wataalimi, na katika kufundishana pia. Kama Aisha radhiallahu anha alikuwa akiwafundisha wapenziwe na wanawake wa Kiislamu, mume wako akija ufanyeje, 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 anakuwa taaluma. Usione haya, tumeelewana.
Zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa katika hadithi tunasoma faida walizozitoa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa barakatihinna ala al-umma, na baraka za taaluma zao walizokuwa wakizitoa kwa umma, kwa sababu ukiwa na ilmu wewe umepewa baraka kubwa na Mwenyezi Mungu. Mama Aisha alikuwa ni mwalimu wa baadhi ya watu wanaotoka sio masahaba wale tabi'in, wanakuja kusoma kwa Mama Aisha, na hata baadhi ya masahaba walikuwa wakisoma kwa Mama Aisha. Mama Aisha alikuwa ni mtaalamu wa somo la faradhi, kwa masahaba, baadhi ya masahaba wanawasomesha. Kwa hivyo wanasema faida zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inatufundisha faida za wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walizokuwa nazo, wa barakatihinna, na baraka zao, ala umma, kwa umma. Baraka gani? Taaluma zao walizokuwa wakizitoa kwa umma mzima, sio kwa wanawake tu, kwa umma mzima. Fakad naqalna min al-ahkam shar'iyya, kwa sababu kina mama hawa wamepokea hukumu mbalimbali za kisheria, ma la yaqdiru alayhi illa hunna, hukumu ambazo za kisheria hakuna yote aliyokuwa anazijua juu ya sheria hizo na katika hilo isipokuwa wao. Wake zake Mtume hawakuwa ni watu wa kawaida. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wanaokuwa na tabia ya kusema mke bwana anashauriwa bwana, mke sio mtu wa kushauriwa bwana, mke anaamuliwa tu. Hii ni kosa kubwa hili Uislamu. Nani kakwambia mke hashauriwi? Nani kakwambia mke hatoi ushauri? Na ndio maana utakuta ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu waume au baadhi ya waume wanakuwa wao ni wababe. Mke anashauriwa nini? Lakini mwangalie Umu Salama radhiallahu anha, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametoka Madina anaenda kufanya umra, naitwa ile Al-Hudaybiyah. Wakafika sehemu wakawa wamekaa, akaja mjumbe kutoka kwa makafiri. Washafika Maka bado kama tuseme hapa na Kibaha tu, wanaambiwa bwana, umekuja watu bwana, hakuna kwenda kufanya umra. Swahaba alichanganyikiwa sasa. Haya, Mtume akamwambia basi hapa tulipofika panatosha, tahallal, mwenye mnyama achinje, watu wanyoe. Mtume akaingia kwenye hema, atoka maswahaba amekaa vile vile, hakuna hata mmoja alionyoa wala aliyechinja. Nyie vipi? Wale maswahaba wanamtolea macho yule. Mtume akaingia ndani kwa Umu Salama, sababu aliongozana katika safari ile na Umu Salama. Alipoingia ndani, kaingia na ghadhabu Mtume. Hawa watu wana nini? Mimi nawaambia wanyoe wachinje ili turudi, wao wamekaa hawachinji. Mtume akishapata ghadhabu, anazunguka kwenye hema mule, uso umeshabadilika. Umu Salama akamwambia, hebu kaa ya Rasulullah, hawa maswahaba kuna jambo lishawashughulisha, wametoka Madina mpaka hapa, bado muda mchache waingie Maka wafanye ibada yao, alafu wamezuiliwa. Sio jambo dogo, tayari umeshawachanganya hilo. Sasa nakwambia, tazama ushauri wa mama huyo, alafu unasema mke ndio wa mwisho, sio kushauriwa. Mama akamwambia hivi Mtume, ya Rasulullah, toka wewe sawa, unyoe nywele zako, na kama kuna mnyama uliokuja naye uchinje, alafu uone hao kama watochinja. Mtume akatoka akamwita mmoja katika masahaba, njoo uninyoe. Akanyolewa bwana. Aliweza kunyolewa tu, masahaba wote wakanyanyuka na wao wakapunguza nywele zao na wakachinja. Ushauri huko upata kwa nani? Si kwa mkewe. Sasa wewe sema tu kwamba mke bwana sio kushauriwa, mke anaamuliwa tu. Sasa sio ndoa hiyo, hiyo hapo kuna ubabe. Ni mke anatakiwa ashauriwe. Hata wewe unapokwenda kukopa mtu, bwana mzee Kidevu, naomba kuna shilingi 10,000, subiri kama mke wangu. Alafu akiondoka mwingine, bwana mimi namkopa hela namwambia mke, sasa ni ile iweje sasa?
Si ndo mkewe ndo anaopanga maisha, ajue 10,000 naenda kwa nani na itarudi lini. Usimdharau bwana. Mimi namwambia mke hela wewe, namwambia mkewe. Ana kumwambia mkewe, nani asimwambie mkewe? Kama ingekuwa ni swala tu angekupa bila ya kumwambia mkewe, lakini dhani kumwambia nikopeshe, amwambie mkewe. Kwa hivyo hapa tunapata faida za wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namna ambavyo faida zao zilikuwa zinasaidia jamii kutokana na taaluma zao walizokuwa wakizitoa kwa mchanganyiko wa jamii nzima, wanaume na wanawake. Kwa katika hadithi hii tumejifunza si wanaume wala si wanawake kwamba kunafaa kubusu au kukumbatiana na mkeo ukashikana na ukiwa umefunga, lakini kwa sharti lazima uwe una uwezo wa kuyazuia matamanio yako, usiharibikiwe. Huna, acha, subiri usiku. Pia katika hadithi tunajifunza lau qabbala au bashara fa anzala, lau mtu atambusu mkewe ama wake zake au atakumbatiana na wakeze, alafu kwa bahati mbaya akatokwa na shahwa ama na mbegu za uzazi, inakuwaje? Hapa usikilize vizuri. Lau kabbala au bashara fa anzala, lau mwanamume atambusu mkewe ama wakeze ama atakumbatiana na wakeze katika mwezi wa Ramadhani amefunga, alafu kwa bahati mbaya akaharibikiwa, akashusha mbegu za uzazi, hukumu yake ni nini? Fadhaba al-a'immatu al-arba'a, maimamu wote wanne wamelielezea hilo, annahu yuftiru au yufatiru, kitendo kile anachokifanya ima atakuwa amefungua ama kitamfungulisha. Tukisema yuftiru kwamba atakuwa amefungua, hana tena funga. Tukisema yufatiru, maana yake kile kitendo cha kushusha kile mbegu zake za uzazi kitakuwa kimemfungulisha. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa sharti unaweza ukambusu mkeo ukamshika mkeo pakawa salama saumu yako hiyo, lakini pakiharibika tu ukishusha mbegu za uzazi, na maana kwamba saumu hapo haipo, ushafungua wewe, utapigia ujizuilie tu mpaka jioni ule na wenzio, lakini baada ya Ramadhani ulipe hiyo. Wahaka al-ijma'u fi dhalika Ibn al-Mundhir wal-Muwaffaq bin Qudama wa ghayruhuma. Na hilo makubaliano wanawachuoni limeelezewa katika hilo, alielezea ni nani? Ibn al-Mundhir na al-Muwaffaq bin Qudama na wengineo. Wa huwa sawabu, na hili ndilo ambayo imethibiti hivyo na ambayo ndiyo ya sawa kauli hiyo, lima jaa fi hadithi al-Qudusi, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi ya Mwenyezi Mungu pale Mwenyezi Mungu aliposema yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, kwamba huyu mfungaji Mungu ameahidi kwamba yeye ndo atakayelipa thawabu za funga za huyu mja. Kwa sababu gani? Anaacha chakula chake na kinywaji chake na anayazuilia matamanio yake kwa ajili yangu mimi. Hapa ni kujizuilia matamanio yake kwa ajili yake yeye, akaacha kabisa kutamani. Mkewe anamuona anapita pita wala ana habari naye. Hii ni kuonyesha itakapotokea umemshika mkeo ama umekumbatiana na mkeo ukaharibikiwa ukashusha mbegu za uzazi, maana yake funga huna siku ile, itabidi uje uilipe siku zijazo. Namba 8 hapa tulikuwa tunapazungumzia ama khuruju almadhi min almubashara, ama mtu kutokwa na madhi. Madhi kama nilivyosema ni mepesi tofauti na mbegu za uzazi, na yale aghlabia yanatoka kwanza kuliko mbegu za uzazi. Hata kwenye kwa daladala utaona mchoro una kujizuilia wewe, ndio uko macho juu juu, Anayeingia unamwangalia, anayepita nje umeinama kwenye kioo, ukajikuta huko unazizimiwa. Yale ni madhii, kwa sababu mbegu za uzazi zikitoka zina sifa yake, zina sifa zake na zinajulikana zikitoka wewe unakuwaje. Lakini madhii watu wakakaa tu, wala usijihisi ukakuta tu tayari mbona anazizimiwa, kumbe tayari. Sasa haya ni madhii, huwa yanatangulia kabla ya mbegu za uzazi, ima kwa kuwatazama, kwa kutamani, zile zinatoka. Sasa je, zile zikitoka inakuwaje? Fal mashhuru min almadhhab, iliyokuwa kauli mashuhuri katika madhhab, wanasema kitendo kile kinafungulisha madhii yakitoka. Wa alayhi aktharu al-ashab, na kauli hiyo ndio wengi wanawachuoni wameielezea hivyo, ukitokwa na madhii sio mbegu za uzazi, kwamba wewe unafunga. Ama wa riwayatu al-ukhra li Imam Ahmad, ama riwaya nyingine ya Imam Ahmad, annahu la yufattiru bil indhar au la yuftiru bil indhar, mtu hawezi akawa amefungua kwa kutoka na madhii. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa Shafi'i. Na hili la kwamba mtu akitoka na madhii, si mbegu za uzazi, madhii, ina maana haya ni madhhabu ya Abi Hanifa na Shafi'i. Wa ikhtara Sheikh Taqiyuddin, na Sheikh Taqiyuddin naye vile vile kauli hii ndio ameichagua kwamba mtu akitokwa na madhii mwezi wa Ramadhani, sio mbegu za uzazi, madhii. Tushazungumza haya yanatoka wakati gani? Huwa yanatoka kama wanavyosema Waarabu katika mukaddima, katika maandalizi ya tendo la ndoa, haya yanaanza. Si tumeelewana? Au wakati mwingine mtu na mawazo, umekaa sehemu huwa hakuna anayepita wala mwanamke, ukawa unamfikiria tu mkeo huko ulipo, ukaona hali hiyo. Sasa wanasema Imam Shafi na Abu Hanifa hayamfungulishi mtu hayo, isipokuwa yakimtoka na akawa amebusu au amekumbatiana na mkewe, funga yake ipo, haitoharibika, bali atakuwa na madhambi tu. Kwa nini wewe ulijijua hutojimudu alafu ukafanya vile? Umeelewana mashaikh? Wastabarahu fil furu'i, na hilo vile vile ameweka wazi muallifu katika kitabu chake kinachoitwa Al-Furu'i, wa sawabahu fil Insafi, na vile vile kauli hiyo moja kwa moja ikapasishwa ama akaipasisha muallifu katika kitabu chake kinaitwa Al-Insaf, wa dhalika amalan bil asli, na yeye amelielezea hilo kwa kuifanyia kazi asli ya tendo lenyewe au jambo lenyewe lile linalotokea. Wa amma qiyasu ala al-mani, ama mtu kuleta kiasi kwenye mbegu za uzazi sawa sawa na madhii, fala yasihu, hiyo kauli sio sahihi, haitosihi. Lidhuhuri alfuruqi bainahuma, kwa sababu ya kuwepo utofauti baina ya madhii na manii, kuna utofauti mkubwa. Sisi tumeelewana mashehe? Kwa madhii hayafungulishi mtu, hata kama utakuwa umemshika mkeo, umemkumbatia, umembusu kama alivyokuwa anafanya Mtume wa Ramadhani, alafu madhii akakutoka, sio mbegu za uzazi, funga yako ipo, isipokuwa tu itakuwa ni makuruhu ma'al ithmi, na kupata madhambi. Kwa nini ulimbusu mkeo unajijua hutojimudu, hutomiliki matamanio yako? Kwa hiyo kuna utofauti baina ya vitu viwili. Kwa maana hiyo, fal aqsamu thalathatun idhan, kwa maana hiyo hapa tunapata mgawanyiko wa sehemu tatu katika hadithi hii tuliyoisoma. Fal aqsamu thalathatun idhan, kwa maana hiyo hapa tunapata maelekezo na faida katika makundi matatu au katika sehemu tatu. Alif, almubasharatu au takbil biduni inzali almanii wala madhiyi, ikiwa mtu atakumbatiana na mkewe mwezi wa Ramadhani au atambusu mkewe ama wakeze, biduni inzali manii, Bila ya kushusha mbegu za uzazi. Na sitafsiri hivi kwa sababu lugha inaeleweka, mbegu za uzazi. Akimbusu mtu mkewe ama akakumbatiana naye, lakini bila kushusha mbegu za uzazi, la tufsidu sawma bil ijmaa, bil ijma'i. Kitendo kile cha kubusu ama kukumbatiana na mkewe hakitoharibu funga bila iwapo hakushusha mbegu za uzazi, hakutokwa. Shika hapo, maana wewe umemiliki matamanio yako, umefanya yote, lakini mambo hayakukuharibikia. Ba almubasharatu watakbilu ma'a inzali almaniyi tufsidu sawma, kukumbatiana na mkeo, mshikana nyama kwa nyama, mmeshikana, mnabusiana kwenye mgongo huko kwenye shingo, au kumbusu mkeo ma'a inzali almanii, lakini baada ya kufanya vile ukaharibikiwa, ukatokwa ama ukashusha mbegu za uzazi, tufsidu sawma, jambo hilo litakuwa limeharibu funga yako. Ukiya fi dhalika alijma, makubaliano ya wanawachuoni hilo wamelielezea kwa namna hiyo. Jim, kipengele cha tatu, almubasharatu au takbiru ma inzali almadhiyi duna almaniyi, kule kukumbatiana na mkewe mtu ama wake zake, ama kubusu, kumbusu mkewe ama mke kumbusu mumewe, lakini katika kufanya vile akashusha kitu kinaitwa madhi, sio mbegu ya uzazi, madhi tushazungumzia wasifu wake. Duna almanii, bila ya kuteremsha ama kushusha mbegu za uzazi, yeye amemtoka madhi tu. Fihi khilafu, hapa kuna khilafu za wanawachuoni. Kauluha warajihu, kauli iliyokuwa na nguvu, annahu la yufsidu sawma, yale madhi yakimtoka mtu baada ya kumbusu mkewe ama kukumbatiana na mkewe, yakatoka yale madhi maji maji fulani, sio mbegu ya uzazi, hakimfungulishi mtu funga yake wala hakimuharibii mtu funga yake, isipokuwa tu baadhi ya wanaochuoni wamesema funga yake ipo, lakini ma'al ithmi, atakuwa amepata madhambi. Kwa nini wewe ulijiona hujimudu ukafanya? Namba 9, kauluha, kauli ya Mama Aisha radhiyallahu anha, kana amlakakum liirbi, kwamba Mtume alikuwa akiyamiliki zaidi kuliko ninyi matamanio yake. Tushiru bihi ila anna alladhi la yamliku irbahu, inatoa ishara kwamba kwa yule ambaye asiyemiliki matamanio yake, wala yastatiu an yamlika shahawatahu, na wala hawezi kabisa kuyazuia na kuyamiliki matamanio yake, inda alqubla au almubashara, wakati ule wa kubusu au kukumbatiana, annahu la yahillu lahu an yukabbila au yubashira, kwake si halali kumbusu mkewe wala kukumbatiana na mkewe. Ikiwa utajijua hivyo, si halali kwako kumbusu mke wako ama kukumbatiana na mkeo, au mke kumbusu mumeo ama kukumbatiana na mumeo. Akijiona hatojimudu, hatoweza kujimiliki matamanio yake, hatoharibikiwa, awache. Lakini msijaribu, ngoja ni Ramadhani ijayo nijaribu, nitaweza siwezi. Ukiingia huko usipoweza, tayari umejiharibu. Kama utashusha mbegu za uzazi, ukishusha madhii, funga ipo, lakini na madhambi. Sasa itakuwaje wewe wafunga ili uondoshewe madhambi, ili upewe thawabu, alafu hapo hapo wafunga hapo wapata madhambi, inakuwaje? Kwa hivyo anasema si halali kwake kumbusu mkewe au kukumbatiana naye, wa huwa saimun sauman wajiba, hali ya kuwa yeye atakuwa ni mwenye kufunga tena funga ya wajibu kama mwezi wa Ramadhani au funga ya nadhiri au funga ya kafara, haitakuwa halali. Namba 10, fil hadithi dalilun, Kwenye hii hadithi tuna dalili na maelekezo ya wazi ala jawazi dhikri al-ahwali jinsia, kujuzu kutaja hali za kijinsia ya mambo ya ndani, ndio maana ya jinsia. Kwenye Waarabu ile mikanda ya ovyo ovyo inayoangaliwa huko nje huko wanaita yale ahwalu jinsia, sawa, mambo ya kijinsia ni mambo ya ndani. Hadithi inatuambia inajuzu kutaja vitu kama hivyo inda haja ila dhikriha, ikiwa kuna dharura ya kutaja hivyo vitu, kama alivyofanya Mama Aisha radhiallahu anha, min idhari haki, kwa sababu kufanya hivyo ni kuidhihirisha haki, wa fiqhi fi dini, na kuifundisha dini, wa min wasfi litabibi, na ni katika moja ya kumwelezea ama ni katika sehemu ya kumwelezea tatizo lako daktari, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, wa annahu la yuabu, mtu akiyazungumzia haya hawezi akawa atalaumiwa ama ni mwenye kulaumiwa. Dhakiru dhalika, kuyataja hilo lilmaslaha, ikiwa atakuwa anafanya vile kwa ajili ya maslaha fulani, hakuna tatizo. Kama vile mtu kama nilivyosema, mke na mume kaja ofisini kwako, shekhe anazungumza mambo ya chumbani, mume wangu yuko hivi yuko hivi, wewe usiseme waje sasa, hawa wamekuja kutaka suluhisho. Sasa wewe utasema inakuwaje mtaje hivyo? Wasikilize, ukimaliza bwana, nimeelewa. Unaweka sawa mambo, wanandoa wale wanaondoka, wanarudi kwao, wana furaha zao. Mwisho, as-Siddiqatu bintu Siddiq, nani? Mama Aisha, as-Siddiqatu bintu Siddiq radhiyallahu anhuma, wote hawa wa Iran. Manake Aisha baba yake Abu Bakar. Dhakarat anwaa shahawati, ametaja aina kadhaa za matamanio, mutarakiyatu min al-adna ila al-a'la, akiwa ameanzia chini kwenda juu. Kataja kubusu, kataja kukumbatiana, kwa sababu kubusu ni jambo linalojitegemea, ama mubashara ni tendo linalojulikana, ni amu, kushika sehemu yote ya mwili. Kwa Mama Aisha hapa ameelezea kutaja aina mbalimbali za matamanio, kupanda kutoka chini kwenda juu. Fabadaat bilqubla, akataja kubusu, thumma thannat lilmubashara, kisha akaelezea mambo ya kukumbatiana. Kwa hivyo Waislamu, hapa tumesoma hukumu ya kumbusu mtu mkewe ama kukumbatiana na mkewe ama mke kumbusu mumewe ama kukumbatiana na mumewe. Hukumu inafaa kufanya hivyo akiwa amefunga, yuko katika ibada ya funga Ramadhani, lakini kwa sharti wote wawili hawa wakiwa watajizuilia na watakuwa na uwezo wa kuyamiliki matamanio yao na wasiamshe na kuchochea zile hisia zao. Ruksa Ramadhani, ndugu yangu, mimi naenda msikitini bwana, njoo kubusu kidogo, ukatoka zako. Lakini kubusu kule kwa kawaida hakutokuathiri wewe katika uhalisia na wala mke hakutomwathiri wake chochote katika uhalisia wake. Hapa hili linajuzu, lakini ukiwa unayakini kitendo cha kumbusu mkeo au mumeo kitapelekea kuharibikiwa, achana nacho, kama alivyotuambia Mama Aisha radhiallahu anha. Nadhani kwa leo tuishilizie hapa, panatosha. Tutaendelea na darasa lingine inshallah wiki ijayo, sababu kesho tutakuwa naye Sheikh Muharram Ibn Idrisa Mwaita katika somo lake la fiqh, lakini leo tuishie hapa katika masala hukumu ya kubusu au kukumbatiana na mkewe mtu akiwa katika ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Tumepata option mbili ama namna mbili. Unafaa kumbusu mkeo au mumeo, kukumbatiana na mkeo au kukumbatiana na mumeo, kama utakuwa unajimudu kujizuilia kutamani na kuamsha kuchochea matamanio yako, fanya hivyo. La, ukiwa unayakini mambo yale ukiyafanya utaharibikiwa, basi acha kufanya hivyo. Hilo ndio darasa letu la leo. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hili, tuondoke na taaluma hiyo. Ramadhani ndio hiyo inasogea sogea huko, chukua hii taaluma.
Sawa, lakini usimbusu mwanamke ofisini, mkeo umeruhusiwa. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Mna furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhan.